Wozoloo, wozoloo. Na kwa vile tuko usiku sako leo, wacha tukuje. Tuliambiwa leo tunapita huku kwa Express. Leo tunapita maeneo ya Express, so acha tuone kama watanusa hii harufu ya hii gari watufungulie ama itakuwaje. It is my understanding kwamba walisema tupite huku kwa Express, so the green zone ukipenda. So we just have to wait and see. Okay, ni Express kweli, ilikuwa ishalipwa. Kumbuka saa hii ni saa 8 na dakika 20 usiku. Tunavuka mahali kunaitagwa the, wanaitagaje? The Great Belt ndani ya Udenmaki. So hii ndo ile bridge inagawanyisha Denmark ya juu ama Denmark ya matajiri kwa akina Tony, kwa akina hey, nikisemaga Alex Koigi anasikia vibaya juu Alex Koigi kwao ni kule Denmark ya juu, ya chini ya maporomokoni mle Aarhus mle chini mle maporomokoni mle. Sasa mimi saa hii niko upande wa Denmark ya juu, natoka mle Copenhagen, kipenda Copenhagen, akina Koge na kadhalika huko juu sasa, karibu na Sweden, karibu na Norway. Alafu sasa kuna hii nyingine ya maporomokoni, Denmark ya maporomokoni. So hiyo ni ingine inakuwaga very phenomenal and parallelogram. Otherwise hapa kunakuwa na speed limit ya 80 kilometers per hour. Kumbuka hii bridge inakuwaga urefu wa kilomita 17 kama sijakosea. 17 ama 13. Maana pande moja ni 6.9 kilometers and then there's that man-made island. Then kuna 8, let's say 15 or something, whatever it is, wewe utaenda kuangalia. Inaitwa the Great Belt Bridge, eh? Ndani ya Udenmaki, barabara kuu E20, Eco 20. So ile iliyo mbele inawakawaka kama mataa, kama mlingoti uliosimama hapo sasa ndo the main pillar of the bridge, mahali kuna ile landmark yenyewe. Kulia kwangu the North Sea, kushoto kwangu towards the Baltic Sea nilimo the Great Belt Bridge, eh? The Great Belt Bridge inaitwa Stora Belt something, kitu kama hiyo, anga Stora Belt West Brostrom. Koja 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 ni mwajo. Sasa hii inatamkwa aje surely? Eh? Store Belt Brostrom Prime. Hey, hey, hey. Ni mbaya, ni haitamkiki yani. Store Belt Broen. Store Belt Broen correspondence text Denmark taka taka taka. Ah, matakataka kalwali. Otherwise, yeah, humu ndimo tulimo. Humu ndimo tulimo. So the bridge bado hii tunaenda tunapanda tunayo. Barabara tumesema ni E20, tunatoka Sweden mle tukavuka na feri ya kutoka Helsingborg kuelekea Helsingor. Baba, niko kwenye parking lot, niko kwenye loading baba. Niko kwenye low beam baba. Gari ni mpya, matai na watesa. Mimi niko kwenye low beam, nyinyi mnaitisha pass light mkidhani na wachoma na high beam. Ah ah, hii si full right, hii si full right. Otherwise, tumesema hii inaitagwa nini? The Great Belt Bridge. Hapa kuna kwa bridge ndio inaanza rasmi. Ding, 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 ding. So humu tulimo tumo ndani ya maji. Humu tulimo tumo ndani ya maji. Kulia kwangu ikiwemo the North Sea, kushoto kwangu ikiwemo the Baltic Sea. The North Sea inaendaga mle akina nchi za akina Ujerumani, Ujerumani. Ujerumani pia inanusa the North Sea. Netherlands inanusa the North Sea, France inanusa the North Sea, UK inanusa the North Sea. Nchi gani nyingine inanusa the North Sea? Norway inanusa the North Sea. Akina Iceland na kadhalika kadhalika huko. Alafu the Baltic inanusa akina Lithuania, akina Poland, akina Latvia, Urusi na kadhalika na huko. Ah, hapa kuna feri inavuka ni kwenda wapi hii feri sasa hii? Why am I not parallelogram? Mbona sielewi? Kushoto kwangu naona kuna feri inavuka. Hivyo ndo feri inakaanga usiku. By the way, usiku mataa zinakuwaga zimezima juu watu wamelala, inaitwa dark mode eh. Wakati iko kwenye dark mode imebakisha tu zile mataa za kupeana signal kwamba we are here commanding the seas into the parallelogram of the department of the moving humu na mle. Humu na mle. So hii pillar inakuwaga iko mara mbili. The pillar that I was telling you inawaka waka mataa. So ya kwanza imekuwa hapo nyuma, sasa inakuja ya pili, alafu ishuke hivyo. Ikishuka tutakuwa tumeshamaliza the first phase of the bridge kutoka Copenhagen kuelekea Aarhus, akina Odense, anga Ohense, anga Kukunaku namna hiyo.
Alafu kuna kile ki man-made island kidogo, alafu tushike the second phase of the bridge ambayo sasa hiyo inaga madoido mingi mno. Hapa speed limit ni 80 na kuna kwaga na mataa kidogo na hiyo hiyo speed camera hiyo upande wa kulia. Hiyo ukikuja vibaya inakutamola. Alafu unaanza kusikia ma email zinakuja, "Hello, siku fulani tarehe fulani unakumbuka?" Ndio. Unajua ulienda vibaya, ndio ama si ndio? Si ndio. Unajua tunafaa utupatie MSP anga euro anga 100, si ndio ama ndio? Ndio. Si ndio utatoa ama si ndio? Ndio, si ndio. Ah, kaliwali. Otherwise tuthiĩte wega pio, tuthiĩte wega pio. Hiyo ni bridge ina, I guess ni ile strength ya bridge yenyewe. Sasa hii tunashuka a down ray, tunashuka a down ray. Kwa wale ambao wanauliza wozoloo ile man made bridge inakaaje? Man made island. So this is it. Ukiangalia ako ka blue kembamba ni barabara E20, ukiona kulia kwangu towards the North Sea, kushoto kwangu towards the Baltic Sea. Hiyo unaoikaribia pale nakaa ardhi ardhi, hiyo ni the man-made island, the man-made island. Baada ya kuipita nitakuonyesha tukifika the other bridge, the other side of the bridge, eh? Hii ni science tupu. This is the technology and technology. Technology and technology. Otherwise tuthiĩte wega bio. Tuthiĩte wega. Na hiki bridge inakuwa kirefu. Bridge unachukua video inafika dakika 7 ukiongea tu na umalizi. Hii ni bridge ya aina gani? Which one of the following is the parallelogram of the department of the crossing water? Eh? Aha. Tumesema this is the man-made island. Umeona vile inakaa? This is so far sasa tuko kwenye ndio hii hapa hivi. Ding, unaona kama black. So sasa tuko kwenye man-made island, unaona? Lakini bado pembeni pembeni kwa maji. Pale mbele kidogo ndo kuna green green, inamaanisha hapo wamepanda panda, kuna mpaka miti nini na nini to environmental condensation nini na nini hivyo. Alafu tena tuingie to the second phase of the bridge. Otherwise nataka tukaribie kidogo pale kwenye man-made island ndio uweze kuangalia the topography and the calligraphy of the agricultural sequences. Unaona saa hii now you can see the green. Hiyo inamaanisha sasa hapo ni mahali penye ardhi imekolea, ardhi imekolea. Kumbuka navigator yangu hiyo nimeiweka kwenye mode inaitagwa 3D, 3 dimension. So whatever is visible from the skies is what you can see. Kama ni majumba unaona mabuilding. So kuna kwaga na 3D, kuna 2D na kuna ingine inajiitanga anga default. Default nafikiri ndio inaonyeshanga vile inataka. Otherwise sasa hii tuko rasmi ndani ya the man-made island. Kana kwaga ka island ka si karefu vile but kidogo kiasi cha haja. I guess ilikuwa ni ya kupumzisha ile bridge, eh. Unajua kuna wakati unakulanga, unashiba, unapumzika kwanza, unachemua ama unateuka alafu unakula tena. So hii bridge wenye walijenga ni kama walichoka huko katikati ya bahari wakasema hapana, acha tupumzike kwanza. Wakaamua wajenge hichi man-made island, alafu sasa washike saa phase 2 wakiwa na pulling ya kumaliza kumaliza. However, tunaelekea kuingia Denmark ya makolika ya ma niwataje majina ama niache wale ambao wanaishi Denmark ya masikitiko? Niwataje majina? Alex Koigi ukiwa Aarhus Denmark, sema ngwe. Niwataje majina wale ambao mnaishi Denmark ya masikitiko? Sema ngwe. Sema ngwe uone kama sitawataja, niseme fulani wa fulani na fulani wa fulani na fulani wa fulani wa fulani wa fulani ndio wanaoishi Denmark ya masikitiko, alafu fulani wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani wanaishi Denmark ya mle juu mle mle karibu na Norway mle na Sweden mle juu mle. Otherwise sasa tunashika the second phase of the bridge, tuko karibu kuianza. Ukiangalia hapa hivi tunamalizia the man-made island hapo hivyo, alafu tunashika that topography of the sand, ndo tushike bridge. Hoja nitakuonyesha tukianza hiyo bridge tena, the second phase of the bridge of course. Na sijui mbona kumewekwa ma nini hapa, sijui kuna construction ama kuna ma repairs zinafanywa nini na nini. Naona hapa hivi viashiria vya kwamba ni mbaya ni mbaya viko vingi mno, viashiria vya ni mbaya ni mbaya viko vingi mno. But sijaivukaga hii bridge usiku. This is the first time I guess navuka usiku. Nimevuka kama mara tatu hii mara nne hivi kama sijakosea, na all those times nimekuwa nikivuka mchana re. Leo ndio niliwahi mida mida ya giza, alhamdulillah, saa tate. So bado tuko kwenye ardhi ya mchanga mchangarawe, tunaenda kushika kumalizia ile bridge. But bado sasa tushafika kwenye the waters, eh? Sasa tuko kwenye bridge yenyewe.
Imejengwa, imejengeka, iko na mafesi kibao za kuwekelea humu na mle, alafu katikati yake inawekwa tu breather. Wenye mlifanya home science mliambiwa anga when the metals is burnt with the heat it is expand, when it is touched with the cold it is construct. Ngoja, ni construct ama ni contract, kitu kama hiyo. Yani anga kukija joto anga inapanuka, anga kukija baridi anga inashiriki inashikana. Ni kitu kama hiyo. Hata kama nimekosea sijakosea sana, na hata kama sijakosea nimekosea sana, kitu kama hiyo. But kweli ni kwamba so the moment unapatanga bridge imewekwa kama tu vitu kuko na space hivi kidogo kidogo, it is so that it can allow the kupanukaring and kubanaring of the bridge in case of weather changes and the topography of the environmental sequences. Otherwise nimechoka kuongea na ninataka nimalize hii bridge nipumue. Kazi gani utaongea mpaka saa ngapi Wozoloo? Kwani hii bridge haitaki kuisha? Jamani, hii bridge haitaki kuisha. Bridge haijaisha. Hii ni navigator yangu ya kubwa baba. Hii ni ya Google Maps. Google Maps inaonyesha maji yakiwa nyeupe nyeupe, sijui mbona hivyo. Lakini hii inanionyesha maji ikiwa maji. So pale mwisho kuna kamera of course. Baba, full light ya nini? Mimi niko kwenye dimu, mbona unanyege wewe? Shen's type. Una shida ya macho? Foko jembe. Otherwise tuthiite wega pio, we are going the goodness, the originality na kitu kama hiyo. Mida ni ya saa 8 na dakika 31, ukipenda saa 8:30 usiku, masaa ya Ulaya ya katikati, ukipenda Central Europe Time. Central Europe Time, eh? Bado hatujamalizia bridge. Hicho ni kipanuzi na kikabaji, yani mahali penye panaruhusu kupana na kupanuka kwa mjengo wa construction ile. So naona kushoto kwangu pia kuna feri ingine inavuka. Hiyo sijui ni ya kutoka wapi. Inawezekana mimi natoka Sweden naenda Poland, maanake pia crossing inakuwa ni hino hino tu, hino hino tu, hakuna nyingine. Ni hino hino, ni hino hino. So kuna video moja nilikuwa nimepost asubuhi nilipovuka kutoka Travemünde Germany kuelekea maeneo ya Malmo Sweden. Nikawaambia kuna bridge iko pale, acha ni zoom. So this is exactly the bridge yenye nilikuwa nawazumia kwenye video iliyopitiliza pale awali. So ukiwa hapa hivi mtu mwenye ako Malmo Sweden anakuona ukivuka kwa bridge. Iwapo ako na binoculars ama anaweza kukuzoom vizuri kutumia Infinix Techno 2 ama vyombo vinginevyo vya kuzumu, anaweza akakuona. Ehe, bado hizo ni za kualau kupanuka na kubana namna hiyo. So I can see in 2 kilometers I'll be finishing the bridge. Baada ya kilomita 2 nitakuwa namalizana na bridge hino. Nitakuwa namalizana na bridge hino, niingie maeneo ya ni Nirbo kama ni Nyibo. Nyibo anga Nibo anga Nibora anga Nibora anga Kalwali, kitu kama hiyo. So tukiguza ardhi ya Denmark ya masikitiko nitawaambia. Sasa hii bado tunasikia harufu ya, lakini sasa hii harufu ya masikitiko ndio sasa hii inaanza kunijia mno. Harufu ya Denmark ya masikitiko humu chini humu mwa kina Alex Koigi wa Aarhus Denmark, ninaanza kusikia harufu kwa mbali. So ile harufu ya kusikia vizuri kama niko Sweden, kama niko Norway, kama niko UK imeanza kutokomea. Kumaanisha nimetoka Denmark ya juu, Denmark yenye ya watu wamekafunga, Denmark yenyewe yenye imekafunga, Denmark ya CPH ukipenda Copenhagen, Copenhagen, kitu kama hiyo. Na ni kama sasa tunaanza kusikia harufu. Hiyo ni harufu ya mashamba. Ni kama upande huu wa Denmark ya masikitiko ndo mnalima mno, si ndio? Nasikia harufu ya shamba, harufu ya ardhi, harufu ya mambuzi, makondoo, mangamia, manguruwe na wadudu wengine wengineo. Ni kama ni kweli tumefika humu. Ni kama ni kweli tumefika ardhini. Na ni kweli, maanake hata nikiangalia kwenye navigator yangu inaniambia baba, tuko kufika kwenye ardhi. Tuko kufika kwenye ardhi. Inamaanisha tumefika kwenye ng'ambo ya pili ya hino bridge ya the Great Belt Bridge. So in the next 150 meters I'll be touching the groundwork. I'll be touching the groundwork. Na ni kama ndo hivyo sasa, hapo ndo tunakaribishwa na ardhi, kumaanisha tumemalizia Denmark ya juu, tumefika kwenye Denmark ya chini. Otherwise, ahlan wa sahlan wa marhaba. Sasa jiulize, niko kwenye constant speed ya 80 kilometers per hour, ukipenda 80 kilometers per hour, na nimetumia dakika 14 nukta kadhaa ama dakika 14 na masekunde kadhaa kumaliza hiyo bridge. So unaweza imagine ni ya urefu wa kilomita ngapi? Hello from Denmark ya masikitiko, Sabladia.